Napenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana,
Siku zote
siku zote ni kuabudu Bwana,
ninapenda ni kuabudu.
ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana.
Na haya ndo maombi yetu: nikujue,
Nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu.
nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana,
Siku zote
siku zote nikuabudu Bwana,
nisicompromise na kitu chochote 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 mbele yako. Ninapenda nikuabudu,
ninapenda nikuabudu Bwana.
kisiwepo cha kunitoa kitu weponi mwako Bwana.
Asante kwa wema wako, asante kwa utukufu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa hekima yako, asante kwa kuwa hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa, utukufu, heshima na dhama kwa wakati mzuri kabisa ambao Mungu umetupatia. Neema yako ikatufunike kwa jina la Yesu. Amen. Watoto wanaweza kwenda Sunday school. Shukuru Mungu kwa Jumapili nyingine tena nzuri ambayo Bwana ametupatia siku ya leo. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Ametupa tena asubuhi nyingine nzuri kabisa ambayo kwa neema yake tumeiona, na tumekuwa tunajifunza somo la imani na tutaendelea hapo hapo ambako Mungu ametamani tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu Mungu ametamani tuendelee kujifunza kwa habari ya imani, kwa sababu tunajua kabisa kwamba ni mwaka wa kuzaa matunda na kuongezeka. Sasa kama ni mwaka wa kuzaa matunda na kuongezeka, basi tunatakiwa tuishi kwa imani, kama vile ambavyo kwenye kitabu cha kile cha Waebrania 10 mstari wa 38 ilivyosema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake mwenyewe, na kama akisitasita basi roho yangu haina furaha naye. Kwa sababu tunachokitamani kwenye maisha yetu ni roho ya Mungu kuwa na furaha na sisi, ni Mungu kuweza kufanya kazi na sisi. Kinachosababisha Mungu aweze kufanya kazi na wewe ni imani. Nishakwambia sio sadaka zako, sio pesa zako, sio hata ibada zako. Endapo ibada zina maana, sadaka zina maana, kila kitu kina maana, lakini imani, unakuja kuabudu kwa imani, unatoa sadaka kwa imani, unamtumikia Mungu kwa imani, kila unachokifanya unakifanya kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tukaona tulianza, tumeendelea na juzi tukajifunza kidogo kwa habari ya tabia yako itakupeleka umbali, ndio itakao amua umbali ambao utakwenda. Tulianza hilo somo siku ya Ijumaa kwenye mkesha, na tukaendelea tukaelezea kile kitabu cha Methali 23 mstari wa 7 kwamba maana unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, na tukajitahidi kuelezea sana muunganiko uliokuwa kati ya imani na vile ambavyo mtu anaona nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa vizuri kabisa eh?
Amen.
Kwa tutaendelea pale ambapo tuliishia juzi Ijumaa. Wewe ambao uko hivyo basi utaingia YouTube utasikiliza hilo somo la Ijumaa kama una kiu ya kujifunza, alafu utaendelea na pale ambapo tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tutaendelea na pale ambapo tulimalizia siku ya Ijumaa. Na Ijumaa tulisema kwamba tulisoma kile kitabu vile cha Efeso 5:17. Tukasema kwamba msiwe wajinga bali Mjuu na ni mjuu, mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kumbe Biblia ilikuwa inamaanisha kwamba kuna saa mtu anaweza akawa mjinga. Na Efeso 5:17 anasema msio wajinga bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwamba kuna saa kumbe mtu anaweza akawa mjinga. Mtu anaweza asijue mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Hosea anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. It means kwamba kuna maarifa fulani ambayo anayakosa ambaye amesababishwa na ujinga fulani. Kwa hiyo ule ujinga unashindwa kujua mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu lazima uyajue kwa imani, kwa sababu tushasema Mungu ni roho. Mungu sio mwanadamu. Ndio maana huwezi kutafuta kumjua Mungu kwa kupitia hisia zako za kawaida au mifumo yako ya kawaida. Lazima uingie katika mfumo wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa kabisa eh? Tukajifunza pia kwa habari ya yule ambaye anataka kujenga nyumba, ambaye atakaa kwanza chini na kuhesabu gharama. Tukasema kwamba ni yupi katikati yenu, nani katikati yenu ambaye anataka kujenga nyumba, Luka ile 14:28, asiyekaa kwanza chini na kuhesabu gharama kwamba anavyo vile anavyovitaka. Kwa hiyo hii safari ya imani ni safari ambayo pia unahitaji kuhesabu gharama. Sio safari ambayo unatakiwa uende nayo tu kawaida. Kuna hata watu wanaweza wakaanza kwamba mwaka huu nitakuwa mtu wa ibada, nitakuwa mtu wa ibada, sitakosa ibada. Kwa sababu ibada pia kwenye ulimwengu wa roho, mnajua mkifika mbinguni mtakuta vitu vya ajabu sana. Kuna madaftari mtayakuta ya ibada na mtakuwa mnatikiwa. Kama unavyotikiwa attendance ya darasani, ndivyo Mungu anavyokupa neema ya kukuunganisha na madhabahu fulani. Ibada ikifika, huwa Mungu anawatiki kama vile ambavyo darasani mnatikiwa kwamba fulani alikuwa darasani, fulani alikuwa darasani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu anatiki uwepo wako kanisani. Kwa hiyo kuna watu mtafika mbinguni mtakuta madaftari yenu ya XXX. Alafu shetani alivyo mjinga, siku ambavyo anajua kwamba siku hiyo kuna kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili yako, hiyo siku unasikia uvivu, unasikia uzito, unasikia uzembe. Ndio maana Biblia imesema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo kama unataka kuwa mtu wa ibada, kuna gharama za kulipa. Kuna gharama za kukataa vikwazo. Kuna gharama za kukataa visababu vidogo. Mimi sijui sababu ambayo inaweza kumzuia mtu kuja ibadani. Sijui, kwa sababu hata magonjwa unatakiwa uwe juu ya magonjwa. Ufike mahali magonjwa yakusikilize. Umeelewa? Yaani hakuna kitu cha kumzuia mtu ibada. Kuna watu hata wakifiwa wanaenda kanisani. Kwa sababu unavyofiwa sio kwamba eti itakuzuia kwamba eti wewe usimwabudu kwa sababu umefiwa. Hapana, hamna muunganiko kati ya kufiwa na ibada. Hakuna. Hakuna. Labda kama umejifungua uko hospitalini, hiyo ni another case. Lakini uko nyumbani Mungu anaangalia sababu. Na akiona sababu ni ya kipuuzi anakuona ni mjinga. Kwamba huelewi wajibu wako kama mtoto wa Mungu. Kwa sababu mara nyingi kwenye kukusanyika ndiko ambako Mungu anakutana na mahitaji yetu. Lakini ndio mahali pia ambako utajengwa katika imani. Chochote ambacho unakitaka umekiomba wiki nzima nyumbani, umekuwa unamlilia Mungu afanye, Mungu anajibu saa nyingine kupitia ibada. Ndio maana nimesema hata msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida au desturi ya wateule. Kwenye ibada kuna imani ya kuambukizwa, kuna imani ya pamoja, corporate faith, ambayo kama ulishakusukuma jambo wewe mwenyewe, tukiunganisha imani zetu hapa tukiwa ibadani, wakati ile wingu linashuka, unashangaa unapata nguvu ya kusukuma kile kitu kwa sababu ya nguvu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama unataka kuwa mtu wa ibada, labda umeamua mwaka huu utakuwa mtu wa ibada. Je, hizo gharama za ibada umeweza kuzihesabu? Huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kwenda umbali wowote bila kukaa chini na kuhesabu gharama. Na kwa nini watu wengi wameishia njiani? Ni kwa sababu walianza bila kuhesabu gharama. Haleluya. Walianza bila kuhesabu nini?
Gharama.
Yeye alianza tu akisema neema ya Mungu inatosha. Pamoja na neema ya Mungu kutosha, lakini lazima uhesabu gharama. Ili kitakachotokea kitu cha kugharamikia uwe tayari kukitoa. Wakati unajenga nyumba, najua unajua kuna nondo, unajua kuna sementi, unajua kuna mawe. Kwa hiyo fundi akikwambia sasa hivi tunahitaji nondo, hawezi kumwambia jamani hatuna nondo, jenga tu, hatuna nondo, jenga tu. Tunahitaji matofali, jenga tu, hatuna matofali. Hapana. Ulihesabu gharama ya nyumba, ukajua hela ya matofali itapatikana, unatoa hela ya matofali, nyumba inaendelea kujengwa. Kwa maisha yako ni kama nyumba. Unapoyajenga katika msingi wa imani, cha kwanza kwenye imani ni gharama. Imani na gharama, kwa sababu imani tuna uhakika wa mambo tusiyoyaona. Imani ni kitu ambacho huwezi kukishika, huwezi kukitouch. Tulisoma juzi tukasema tunaenenda kwa imani na sio kwa kuona. We walk by faith not by sight. Kwa kama unaenda kwa imani, imani ni kitu ambacho you can't touch, you can't sense, but ni kitu kina uhalisia. Kwa sababu kwenye imani ndio Mungu alipo, maana Mungu ni roho. Kama ni roho huwezi kumfuata kimwili, unamfuata kiroho. Na nguvu ya imani hiyo sasa ambayo tunazungumzia sasa hivi. Kwa sababu imani na gharama zake. Kuna muda wa kusubiri, kuna muda wa kulipa gharama za maombi.
Maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Na nataka niendelee kusoma. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 10:23 anasema hivi, na mkilishika sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tuko kwenye somo bado la imani, tunaendelea. Sema tunaendelea. Ongea basi, sema tunaendelea.
Tunaendelea.
Sema mkilishika.
Kilishika.
Mkilishika lile ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Kilishika lile ungamo tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Biblia ya Kiswahili imeelezea vibaya kidogo. Ukielewa, ukisoma hapo unaweza usielewe ile mstari, hata usiwe na vibe nao. Ngoja sasa nikufungulie mstari uelewe leo. Maana nyinyi mnaozoea kusoma Kiswahili na mmeenda shule, sio mnafanyaga nini? Yaani shule umeenda lakini bado unajifunga tu hapo. Yaani you can't know the Bible kama hutafungua kichwa chako. Kama umebahatika kufika form 4, kwani usisome na Biblia za Kiingereza? Ukatafuta Kiingereza vile virahisi kabisa vya Good News, virahisi kabisa. Kwa sababu saa nyingine Biblia ya Kiswahili kuna maneno haijaelezea vizuri. Haina tafsiri nayo ya kweli. Imepindisha yani kutokana na aliyekuwa na tafsiri. Sasa wewe unakaa hapo unapambana tu, saa nyingine unashindwa kulijua neno linakupa nguvu kwa sababu huelewi maana yake. Sasa sikiliza Kiingereza, ndio utashangaa vile ambavyo unapoteaga njia kwa kung'ang'ana na Kiswahili chako hicho. Sasa sijasema ni dhambi kwa wale ambao wanataka kutoka kwa neno na kumjua Mungu zaidi kwenye neno. Ili New Living Translation, New King James ambayo Biblia ya kwanza kabisa ambayo ilitolewa, anasema let us hold fast the confession of our hope. Yaani sisi tuendelee kulishikilia, hold fast. Fast ni kulishikilia kwa nguvu, sio fast ya kukimbia haraka. Fast unajua kule fast kushika kwa nguvu eh. Jamani tupo?
Amen.
Hold fast, yani shikilia kwa nguvu. The confession, yani ukiri, sio tena kule alipokuwa sema sio tumaini. Ukiri, kile unachokitamka, kile ambacho unasema kwa habari ya ndoa yako, unasema kwa habari ya biashara yako, unasema kwa habari ya watoto wako, unasema kwa habari ya kesho yako, unasema kwa habari ya utumishi wako. Keep on holding fast. Endelea kukishikilia kwa nguvu. Usiruhusu kitetereke. Ukiruhusu kiingilio kama mtu anavyoongea uko na hold fast zile confession. Bwana Yesu asifiwe. Let us hold fast the confession of our hope. Yani yale matumaini yetu tuliona katika Mungu. Ile imani, hope ni kama imani, ni matumaini lakini vinaenda sambamba. Kwamba ile imani ambayo umefundishwa, ile imani ambayo umeisoma, imani ile kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Neno la Mungu ndio msingi wa imani yetu, unanielewa? Na sasa hivi ninavyoongea imani, wewe liongeze useme ni neno. Umenielewa? Yaani nikisema tu imani, jua ni neno. Sasa kama una neno una imani. Una neno dogo na imani kidogo. Na hilo neno kuwa ndani ya, sema neno kuwa ndani ya. Basi, hamna tafsiri nyingine ya imani. Haleluya. Kwa sababu imani ile kwa kusikia, Warumi 10:17. Na kusikia nini? Neno la Kristo. Imani nawafundisha hapa sio imani ya kuvaa upendeze. Sio imani ya kujenga nyumba, ya kwenda darasani na kusoma uelewe. Ni imani ya kuyataja yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwepo. Kwa msingi wa neno la Mungu. Haleluya. Taja yale mambo yasiyokuwepo kana kwamba.
Amekuwako.
Ni imani ya neno iliyoumba vitu vinavyoonekana kutoka kwenye vitu ambavyo vilikuwa havionekani. Ndio hapo naizungumzia hapa. Kwa let us hold fast the confession. Kiingereza ni kitamu jamani. Oh my God. Hallelujah. Au unasemaje jamani? Peter unasemaje? Let us hold fast. Sisemi fast ya faith, fast ya strength, yani ya kwa nguvu. The confession of our hope. Hebu jiangalie una mahope gani ulikuwa nayo? Hiyo ndio imani, na hii ndio imani inavyoingizwa ndani ya mtu sasa. Endelea kidogo, sijamaliza. Akasema without wavering without wavering, yani bila ku unajua kuna kusita na kuyumbishwa. Kuyumbishwa hiyo ina nguvu zaidi. Hii ndio kwa inamaanisha wavering ni kuyumbishwa. Maana kuna watu wanajua ni ile ilivyokuwa kichwani, sio ila kichwani, kuyumbishwa. Na ndio maana ile darasa lazima Kiingereza ukijue. Tunapoongea maneno mengi hivyo andika pembeni hata kwa wavering. Akasema for he who promised is faithful. Kwa kuwa aliyeahidi ni mwaminifu. For he who promised, alisha promise, past participle tense. He is faithful. Yani endelea kuhold hizo confession bila kuyumbishwa, kwa sababu aliyeahidi ni mwaminifu. Ndio maana ikasema mtu anayesita sita roho yake haina furaha na yeye. Ukisoma tena kwenye Yakobo 1 pale utaona kwamba Mtu aliyesitasita kwenye imani sawa na wimbi la bahari linalofanyaje? Linaloendaenda hivi, linapigwa huku na huku. Nadhani naeleweka. Nataka kufundisha, nimeomba Mungu nisome nisiwe sana preacher, niwe teacher. Sema teacher. Kwa hiyo sitoki hapa. Nikikaa hapa ndo nitafundisha. Haleluya. Kinanda lakini kiendelee tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kuna kote hii ndo naipenda Biblia, ni fupi lakini ni tamu. Inaitwa Contemporary English Version. Sasa we must hold it tightly. Yaani lazima tushikilie kwa nguvu. Sema hold it tightly. Sasa unaona unatoka kabisa kwenye kile Kiswahili kile ulichokuwa unakizungumza sasa hivi. Yaani tofauti. Umeelewa Martha? We must hold it what? Arabasaka tarabosa. To the hope we say it is ours. Yaani chochote tulichosema ni cha kwetu lazima tukishikilie kwa nguvu. After all, we can trust the one who made agreement with us. Ah, hivi mnanielewa? Siongee Kichina hapa. Yaani tukilishikilia kwa nguvu, tunamwamini yule ambaye tuliingia naye kwenye makubaliano. Akasema kwenye ile Isaya 41:21 kwamba njoni tusemezane, eleza mambo yako upewe haki. Si mnanielewa tunachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tunatakiwa tushikilie zile agreement. Kumbe Biblia au ile andiko kwamba ukiheshimu hili neno nitafanya hiki, ukiliamini ili mimi ninafanya hiki. Kwa hizo ni agreement, hayo ni makubaliano kati yetu na yeye. Kwa kinachotakiwa ni si kuendelea kushikilia hizo agreement kwamba najua sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Mungu. Ninajua mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Ninajua mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Najua mimi sio wa mwisho, mimi ni wa kwanza. Najua aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliyoko ulimwenguni. Mabaya hatanipata wala tauni haitakaribia hema yangu, asema Bwana. Ninajua mimi ni mtoto wa Bwana, mimi ni mtoto wa Mungu, nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya Kristo ambayo haina magonjwa, ambayo haina vifafa, haina chochote. Mbegu ya Mungu, mtoto wa Mungu ni Mungu. Ninajua mimi ni mwenye haki wa Mungu, nimehesabiwa haki kwa imani. Mimi ni mwenye haki, sio kwa sababu nilitoa hela au nilitoa sadaka, ni kwa sababu Mungu alinijua tangu asili, akanichagua tangu asili, akanifananisha na mfano wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo nimehesabiwa haki, kwa hiyo nimebarikiwa, kwa hiyo nimeinuliwa. Mungu anafanya kazi pamoja na mimi katika kunipatia mema. Elewa. Hizo ndo agreement. Sema agreement. So unakata agreement usijui. Unaumwa unakubali tu kuumwa. Pale kwenye bustani Mungu akumba malaria. Mungu akumba kansa. Uliona kwenye bustani ya Edeni kansa wewe? Akasema na Mungu akaona vyote alivyoviumba kwamba ni vyema. Hakukuwa na ukimwi pale. Hakukuwa na umaskini pale. Tena aliweka bustani. Unajua kumweka mtu kwenye bustani ya matunda wewe? Matunda ni diet ya juu kuliko diet zote unazozijua wewe. Akasema Mungu akasema kila kitu ni chema. Magonjwa yaliingia baada ya dhambi, maana Biblia kwenye kitabu cha Warumi 6:23 sema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa mauti iliyoingia kama mshahara wa dhambi ndio ilibidi ilete kensa ili watu wapate kensa wafe. Elewa, nisikilize, niangalie. Hakuna magonjwa. Nimejaribiwa na Bwana, ameachilia ugonjwa. Huo ugonjwa umetoka wapi? Mungu anaga magonjwa. Huyo ni shetani ameleta. Na ndio maana Kristo kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8 anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje, sema azivunje, aziharibu, aziteketeze, azitokomeze kazi za shetani, kazi za ibilisi. Kwa kusudi hili, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya shida, alikuja kudhihirishwa kwetu ili aziharibu kazi za. Umeelewa? Vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Alafu pale chini yake akasema kwa hiyo kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Akuachia tu hapo kudhihirishwa. Alimaliza mstari wa 8 akasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za ibilisi. Chini akasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu, Kiingereza anasema the sperm of God, the life power, the life giving power. Kuna Biblia inasema hivyo kwamba ile nguvu ya kutoa uzima ya Mungu inakaa, dwells in them, inakaa ndani yao. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Na pale juu kabisa akasema atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa sababu ibilisi alitenda dhambi toka mwanzo. Ndio akaeleza kwa kusudi hili sasa. Kwa, yani sio wale yani kwa sababu ya wale watendao dhambi ambao ibilisi alikuwa ndio baba wao. Kwa sababu hiyo sasa amedhihirishwa ili aziharibu kazi za huyo ibilisi, awatoe watu kwa ibilisi.
Walete kwa Bwana, wazaliwe na mbegu ya Mungu. Haleluya! Niangalie usoni, sema neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu. Tunaelewana eh? Niko hapo hapo nazungumza tu kwenye confession. Amplified Bible anasemaje? Let us seize and hold tightly the confession of our hope without wavering, for the who promise is reliable and trustworthy and faithfully. Kadharabasikata. Yaani hapa nataka kuzungumzia hiyo aliyeahidi, huyo aliyeahidi anasema is reliable, yani ni mtu ambaye ni reliable, yani anaaminika. Na kumaliza hivyo tu akasema ni trustworthy, yani anaheshimiwa kuliko unavyowaza wewe. Alafu pia ni faithful, ni mwaminifu. Huyo unachotakiwa ni kuhold to the confession. Raba sikata. Ni kuhold to the confession. Kwa sababu aliyekupa hizo confession ni mwaminifu. Analitazama neno lake. Analitazama neno lake. Neno lipi unalolitamka kwa kinywa? Na lio ni neno lake, sio neno lako. Haleluya. Wakati wengine wanasema kuna kuanguka, neno la Bwana anakwambia kuna kuinuka. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Kama Yerusalemu ilivyozunguka Sayuni, ndivyo Bwana alivyonizunguka mimi Lightness tangu sasa na hata milele. Hilo ndio neno sasa. Haleluya. Mawimbi yakija hayatakutikisa. Umaskini ukija hautakutikisa. Maana alifanyika maskini ili uwe tajiri. Magonjwa yakija hayatakutikisa. Maana alikufa kwa sababu pia ya magonjwa. Haleluya. Kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya. 2 mstari ule wa 24 anasema mwenyewe alichukua magonjwa madhaifu juu ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye msalaba, ili tukiwa wafu kwa mambo ya mwili tuwe hai kwa mambo ya roho. Yaani hata msiponisikiliza, hata msiponi, I don't care.
Amen.
Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Lazima ujue hilo neno lolo litamka limeandikwa wapi. Acha kuona angalau oh, utabaki hapo mpaka Yesu atarudi wewe. Shika vifungu vyako ulivyopewa, shika sheria ulizopewa. Wakati mtu anaenda kusomea sheria, anapambana miaka 5 kushika tu vifungu vya sheria, kujua kwamba kesi fulani ikija, kifungu fulani kimeandika namba C namba B, ana kikoti kile kifungu kwenye mahakama. Yule mtu anashinda kesi hata kama alikuwa amekosea, kwa sababu kifungu kinajulikana.
Amen.
Wewe unakaa tu hapo, unakaa hivi, unakaa hivi, unakaa hivi. Sikiliza, ndio maana unaendelea kutembea kwenye umaskini, unatembea kwenye hofu. Maana Biblia yangu inasema kwamba Bwana hajawahi kutupa roho ya hofu, bali ametupa roho ya nguvu, roho ya upendo, roho ya kiasi. Hiyo ndio roho Mungu aliyowapa watu wenye hofu, hawajakamilika katika pendo.
Amen.
Unaiambia hofu, unatoka wapi wewe hofu? Wewe hofu ya umaskini unatoka wapi? Wewe hofu ya kudhalilishwa unatoka wapi?
Amen.
Wewe hofu ya kuaibishwa unatoka wapi?
Amen.
Mbona Mungu wangu hajawahi kunipa hii roho? Hii roho ni ya shetani. Ninakupinga, anasema mpingeni huyo mkiwa thabiti, naye atawakimbia. Haleluya.
Amen.
Unasema Mungu wangu, baba yangu aliyenizaa kwa mbegu isiyoharibika, hajawahi kunipa roho ya hofu. Yeye alinipa vitu vitatu. Cha kwanza alinipa roho ya nguvu, alinipa roho ya uweza, alinipa roho ya upendo, alafu na kiasi.
Amen. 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 Amen.
Hizo ndio roho zilizoelezwa kwenye Biblia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio roho zingine. Mungu hajawahi kugawa roho za umaskini.
Amen.
Amegawa roho za utajiri.
Amen.
Umeelewa? Mungu hajawahi kugawa roho za kushindwa. Anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda.
Amen.
Hiyo ndio roho.
Amen.
Mwenye haki ni majasiri kama simba. Ametoa roho za simba ndani ya wenye haki.
Amen.
Simba hana hofu.
Amen.
Sema your confession.
Hold on your confession.
Shikilia maungamo yako. Kiingereza anasema, Kiswahili anasema shikilia maungamo. Yaani ukienda huko unapotea. Kwa sababu Kiingereza akasema maungamo ni ile sala ya toba aliyoungama siku ile alipookoka. Hey, maungamo yako ile siku nilipoenda kuungama ndio nishikilie. We, confession. Ukiri kile Yesu alichosema, shikilia.
Amen.
Hicho ndio ulichoambiwa, sio maungamo ya kuungama. Kwa sababu mshazoea kuungama kwa padri, sio hivyo.
Amen.
Umeelewa? Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen. Amen.
Vizuri kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kitabu kile cha Methali 18:21 anasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Arabasakata. Nao waupendao watakula matunda yake. Yaani ukisikiliza, niangalie. My dear, hakuna mtu akusaidia kuongea. Hakuna mtu, sisi Ongezea tu, tunaongezea baraka juu ya baraka. Tukija tukikutana na mauti kwenye kinywa chako hatuwezi kutamka hapo baraka, mauti itajiendeleza. Lakini tukikutana na mbegu ya baraka iliyotamkwa kwa wewe, sisi tunafanya kuiongezea, kuitilia maji. Akasema Paulo alipanda, Apolo akatia maji, anayekuza ni Mungu. Sisi ni kina Apolo, tunakuja tu kutia maji, lakini aliyepanda ni wewe. Haleluya!
Amina.
Aliyepanda mbegu ni wewe. Wewe ndio Paulo. Sema mimi ni Paulo, ninajipandia mbegu, lakini Apolo anatia maji.
Mimi ni Paulo, ninajipandia lakini
Watumishi wa Mungu wanatia maji. Unapoomba unaitia maji, unapokiri unaitia maji, unapotabiriwa inatia maji, unapotamkiwa inatia maji, unapotoa sadaka unatia maji, unapomtumikia Mungu unatia maji.
Amen. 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 Amen.
Na wakati unatia maji, kuna nguvu ya Mungu ambayo inakuza, inakuza, inakuza sawa sawa na maji unayoweka.
Amen. Amen.
Leo ukipanda tu kaiacha hapo, umeisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Yaani ulimi una uwezo. Your mouth have ability or power. Kiingereza anasemaje hapa? Biblia gani? New King James. Mimi nishakumzungu weka hapa. Death and life are in the power of tongues. Hajasema uwezo, amesema power. Ukisikia power utaweza ukashtuka zaidi. Wewe unafikiri ni uwezo, ni power. Kwamba ulimi una power. Wakati unaongea kushindwa, jua kuna nguvu iko nyuma hilo neno kushindwa. Wakati unaongea siwezi, jua kuna power kwenye ulimi wako ambayo ina empower. Unajua maana ya power wewe? Unajua maana ya power? Ni kitu kinachotia kitu nguvu. Kwa ulimi wako unavyoona hivi, una nguvu, umetiwa nguvu. Ndio maana ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kuleta mambo makubwa kwa sababu kimetiwa nguvu. Ndio maana sijui unanielewa.
Amen.
Kwa hiyo mauti na uzima viko kwenye power of the mouth. Biblia nyingine anasema hivi, contemporary. Akasema, what can bring death or life? Hallelujah.
Amen.
What can bring death or life? Yaani kitakacholeta mauti au kuishi. Talk too much and you will eat everything you say.
Every
Ongea sana, utakula kila unachoongea. Umeelewa? Pastor hapo amenielewa. Kitakachokuletea kifo au maisha, wewe endelea kuongea sana. Talk too much, ama too much. Talk too much, unaelewa unaongea nini? Kuna watu wanaongea too much of the word of God. Sasa ukiongea too much ya umbea unakuwa mbea. Ukiongea too much ya umaskini unakuwa maskini. Ni bora uongee too much ya Mungu, too much ya neno.
Amen.
Ukiongea too much ya neno kuna kitu kinazaliwa.
Amen.
Ndio maana mtu asikuzuie kuongea too much. Asikuzuie kuongea neno, asikuzuie kutamka neno.
Amen. Amen.
Kadri linavyojaa mauzima unaingia. Kadri linavyokuwa too much, inafika mahali kibaba kinajaa.
Amen.
Mafuriko yaliyotokana na too much, yaliyotokana na kuongea sana yanazalishwa.
Amen. Amen.
Apandaye haba atavuna haba, apandaye vingi atavuna vingi. Ukipanda sana maneno ya furaha utavuna furaha sana.
Amen.
Upande wa unielewe, niko na hili kanisa.
Amen. Amen.
Nyie talk too much, kusema zako ame talk too much. Lakini uongee neno, sio kuongea parapara, neno.
Lakini uongee neno, sio kuongea parapara.
Ndio utagundua kumbe wale watu ambao tumetengenezwa tuongee sana, Mungu alitegemea tuongee sana neno, ndio tuwe matajiri sana.
Amen.
Adui akageuza hicho kipawa kikawa cha kuongea sana umbea, cha kuongea sana. Sasa vile vipawa viliwekwa viongee sana neno ili wawe na matokeo makubwa.
Kuongea. Amen.
Adui akakamata hicho kinywa akakigeuza kinaongea sana umbea, kinaongea sana nini?
Umbea.
Sema nakataa kuongea sana umbea.
Nakataa kuongea sana umbea.
Ninaongea sana neno.
Naongea sana.
Asubuhi nitaongea neno, mchana nitaongea neno, jioni nitaongea neno.
Na asubuhi nitaongea. Mchana nitaongea. Jioni nitaongea.
Maana mauti, ongea kwa imani na uzima upo katika uweza wa ulimi wangu.
Maana mauti na uzima upo katika ulimi.
Kwenye kinywa changu kuna jenereta lenye power, lenye nguvu ya kusababisha uzima kwenye maneno ya kinywa changu.
Kwenye kinywa changu kuna jenereta lenye power, lenye nguvu sababu uzima.
Raba saka taramo saka yanda.
Amen. Amen.
Talk too much. Talk too much. Ongea sana kuhusu ndoa yako.
Amen.
Ongea sana kuhusu kipawa chako.
Amen.
Ongea sana kuhusu biashara zako.
Amen.
Ongea sana kuhusu watoto wako.
Amen.
Ongea sana kuhusu kile Bwana anapokupeleka.
Amen.
Hata kama ni katikati ya giza, ongea sana.
Amen.
Maana kwenye ulimwengu wa roho kuna nguvu inasikika, kuna nguvu inapokelewa, kuna kitu kinasikika.
Amen.
Usinyamaze.
Nipatia.
Amen.
Nitaongea sana kwa habari ya ahadi za Bwana ndani ya neno lake alizoliahidi, maana yeye ni mwaminifu.
Amen.
Because of the cross I am free. Because of the cross I am delivered. Because of the cross I am no longer a slave to fear. I am a child of God. I am a child of God. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika itokanayo na Mungu. Mungu ametuzaa kwa mbegu yake. Kwa kuwa nimezaliwa kwa mbegu ya Mungu, I am God under the sun. Mimi ni Mungu. Akasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu, because the seed of God, because the power of God, ile mbegu ya Mungu, ile damu ya Mungu inakaa ndani yao. Ni watoto wangu. Mungu akitutazama anaiona damu ya Yesu. Akikutazama anaiona damu ya Yesu, anaiona haki ya Yesu, anamwona mwana-kondoo. Baada ya kufa alipanda juu akiwa ameibeba damu, akasema ni kweli adui aliwashtaki, ni kweli mshahara wa dhambi ni mauti, lakini alitoa mauti ikaenda kukutana na mauti ili sisi tufanyike uzima. Alilipa mauti kwa mauti yake mwenyewe, msamaha wa dhambi tukaupata Kalvari. Akapanda na ile hati ya mashtaka akaigong'omelea msalabani, akasema imekwisha, imekwisha, imekwisha. Mizimu ya familia itawatesa tena, mizimu ya ukoo itawatesa tena, shetani hatainua kichwa chake tena. Resakatarabasika remosika yanda rekoseketerema indarabasika yanda ekasika indarabababa. Imenikomboa, damu imenikomboa, damu imenikomboa, imenitoa kwenye mateso, imenitoa kwenye vifungo, imenitoa kwenye umasikini, imenitoa kwenye shida, imenitoa kwenye laana, imenitoa kwenye vifungo. Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka Bwana, nakumbuka Bwana. Ekasikata damu inanena mema. Ra ba se ke te re bos. Damu inanena mema, inanena, inanena mema, inanena mema. Katika ulimwengu wa roho kuna damu inayomiminika kwenye madhabahu sasa hivi, na kazi yake ni moja tu, kunena mema, kunena mema, kunena mema. Sijui umeingia ibadani ukiwa na shauku gani kwa habari ya Pasaka hii. Sijui umeingia ukiwa na mategemeo gani ili Bwana afanye kitu kwenye sikukuu ya Pasaka, maana hayupo tena kaburini. Hekasika yanda reko seketerebo saka yanda manderebo sika yanda. Sijui umeingiaje ibadani mahali hapa.
Msalaba ndio asili ya mema, inatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kwa Unaweza kumwambia tu taratibu, unamwambia kwa kumaanisha
Kufika hapa mkono wa Mungu umenibeba, haijawa rahisi
huku nakumbuka yale ambayo umeyapitia. Umenibeba haija kusimama kwenye wokovu mpaka leo, ni mkono,
hapa, mkono wa Mungu
ni mkono
umenibeba,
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 umenibeba, mkono wa Mungu umenibeba,
ni mkono umenibeba, umekubeba, umekubeba,
umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu umenibeba.
ni mkono umenibeba. Unajua saa ingine wanashindwa kumuelezea Mungu ninavyompenda. Kwa hiyo mimi kumuelezea kwangu huwa ni nyimbo. Huwa ni nyimbo. Ndio maana huwa sichoki kukaa kwenye uwepo wa Bwana na kumwabudu. Sinaga maneno mengine ya kumuelezea. Huwa zaidi nikimuelezea kwa nyimbo ni kama anaona anaelewa zaidi ninachokiongea kwake. Huwa namuongeleshaga tu kwa nyimbo. Sinaga kitu kingine sana. Sinaga kitu kingine sana. Lakini nataka nikuambie haijawa rahisi kufika Pasaka hii. Mkono wa Mungu umekubeba. Na usichukulie kawaida. Maana naona kesho yako iliyopangwa na Mungu. Pasaka hii kuna level nyingine Mungu anakupeleka. Kuna mafuta mabichi mengine Mungu anakupaka. Hayuko tena kaburini. Tunavyoadhimisha hii sikukuu, tuadhimishe katika roho, tukiamini kuna malaika wanaachiliwa duniani leo kusababisha kile kilichotokea pale kaburini kitokee kwenye maisha yetu. Na ndio maana tukaitwa Wakristo, ndio maana tukaitwa watoto wa Mungu, kwa maana ni pendo la jinsi gani alilotupa Baba kwamba tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya. Akasema basi wapenzi, sisi tu watoto wa Mungu, wala haijadhihirika bado, bali itakavyodhihirishwa tutafanana na yeye. Haleluya. Tutafanana na yeye, na sasa hivi tumefanana na yeye. Akasema na kila mwenye matumaini haya katika hili neno hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Akasema kila atendaye dhambi atenda uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Lakini Yesu Kristo alidhihirishwa ili aiondoe dhambi, kwa sababu dhambi haimo ndani yake. Akasema na kila aliye ndani yake hatendi dhambi, na kila anayetenda dhambi hakumjua yeye wala hakumfahamu. Ukienda mstari wa 21 anasema wapenzi, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri katika Mungu ya kwamba lolote tuliombalo twalipokea, kwa sababu tunayafanya mapenzi yake na kuzishika amri zake. Haleluya. Haleluya. Piga makofi yako mshangilie Bwana.
Mikono juu. Watoto mko wapi? Ngome zimeanguka. Yesu na usifiwe. Ngome zimeanguka. Yesu na usifiwe. Ngome Unacheza wewe. Kuna watu hawana migongo kama ya kwako. Ngome zimeanguka, Bwana ametutendea. Ngome zimeanguka, Bwana ametutendea. Ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka,
Bwana ametutendea.
Bwana ametutendea.
Wangapi wametendewa?
Ngome zimeanguka, Bwana ametutendea.
Ngome zimeanguka,
Ngome zimeanguka, Bwana ametutendea. Ngome zimeanguka.
Haleluya! Hayupo kaburini, Yesu amefufuka. Hayupo kaburini, hey! Yesu amefufuka. Hebu mwambie shetani.